Mara mwisho nasema sitaki pombe. Minakata mara mwisho nasema sitaki pombe. Ya, he bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV? Uko na mimi mtangazaji wako Tino Radiva. Ya. He bwana, nakuletea stori zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii pamoja na kwenye platform nyingine mbalimbali. Ya. Sasa tunafahamu kwamba kuna nyimbo mpya ambayo inasumbua zaidi kwa sasa katika game ya muziki wa Singeli. Nyimbo ambayo imeweza kuwakutanisha mahasimu wawili pamoja na msanii mmoja wa Bongo Flava. Ninapozungumzia mahasimu wawili namzungumzia Kaje MC kutoka 45 pamoja na Jeusi MC kutoka 32 Saranga Matembo. Ngoma inakwenda kwa jina la Mara ya Mwisho Sitaki Pombe, DJ akiwa amefanya DJ Mushizo pamoja na Conboi kutoka katika industry ya muziki wa Bongo Flava, nazungumzia hip hop ya. He bwana, mambo ni mengi sana katika kolabo hii, yamezungumzwa mengi. Kikubwa nataka nikufahamishe imekuwaje wawili hawa wameweza kukutana pamoja na kufanya ngoma hii ambayo ni kali, hit song ambayo inasumbua kwa sasa mjini. Kwanza kabisa ninachotaka ufahamu kwamba watu wawili bwana, kwanza hawajapigana simu wakutane studio. Hakuna mtu ambaye kampigia simu mwenzie kwamba tukutane studio tufanye ngoma pamoja. Kilichotokea bwana hapa ni kila mtu kaingia studio kivyake, na Mushizo baada ya kila mtu kufika hapo akamsikiliza biti na akampa idea kwamba nataka uimbe maudhui ya aina hii, hiyo ngoma inaitwa Sitaki Pombe. Ya kila mtu kaingiza voko zake. Umeona kilichotokea hapo bwana, kila mtu kaingiza voko zake kivyake vyake, kwa sababu wa mabwana hawa ni wapinzani wa jadi, hawezi kukutana pamoja studio. Ya inawezekana wakakutana studio kwa sababu maproducer wanakutana na wasanii wengi tofauti tofauti, wanaweza wakakutana studio, lakini swala la kusema kwamba wao wawili kukaa chini kufanya ngoma ya pamoja kwa sasa ni ngumu sana. Ya he bwana, cha pili, kitu kingine ambacho natakiwa kufahamu kwamba ngoma hii idea ni ya Mushizo. Ya kila mtu kapewa idea bwana, idea Sitaki Pombe, nataka utengeneze mistari hapa, beat hiyo hapo, ingiza vocal kisha usepe. Umeona kilichotokea hapo, Jeusi ndo mtu wa kwanza kuingiza vocal, ya akaingiza vocal zake akatembea, akaja akaingiza vocal zake akatembea. Lakini katika upande wa kupaisha, kama ulivyoona, Jeusi kaanza kupaisha, akapaisha machama yake, baadaye Kaje naye akaja akamaliza kama hivyo. Na katika upande wa Conboi kama ulivyosikia akafanya yake, kachana ile mbaya. Yani kwa wasanii wa muziki ambao wanaimba Bongo Flava kuingia katika singeli ni rahisi sana, na kama ulivyoona Conboi amefanya unyama mkubwa sana, lakini pia bila kusahau uwezo pamoja na utaalamu wa DJ Mushizo. Mushizo bwana kaifanya ngoma hii imekuwa kubwa sana, ni ngoma ambayo inasikilizwa. Swali watu wengi ambao wamekuwa wakijiuliza kwamba ni ngoma hii ya nani? Ngoma hii bwana ni ya Mushizo na mpaka saizi ipo katika akaunti za Mushizo. Kama nilivyokuambia mambo yamekuwa ni mengi sana. Hapo kubwa kwenye show. Tuone kwenye show nani ataperform ngoma hii. Sijui Kaje, sijui Jeusi. Yeah. Lakini ngoma ni ya Mushizo bwana. So yeyote anaweza kuperform katika show yake ili mradi aimbe kipande chake, lakini akimiliki za wimbo huu zipo kwa Mushizo. Sasa tunafahamu kwamba Jeusi MC ametoka kuachia kolabo moja kali sana akiwa na mkali kutoka pande za West Zone wanamuita Masco MC. Masco MC bwana naye ameingia katika treni baada ya kutoa ngoma yake kali akiwa na Jeusi. Ngoma hiyo inaitwa Vita bwana. Hiyo Vita ni cheche bwana, inapigwa kila kona kwa sasa. Kikubwa tembelea YouTube channel ya Masco MC utaweza kusikiliza ngoma hiyo kali, lakini pia inapatikana katika blog za HK Mziki pamoja na homeboymusic.com. He bwana, kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Kikubwa na kusiweze kusubscribe hapo chini, lakini pia naomba unifollow kupitia Instagram yangu natumia Tino la Diva pamoja na Facebook kama Tino la Diva Hits. Unakuwa unatisha sana. Ciao.